Alama nana tofauti. Omari Mdoe Babasi anasema kandanda ianze. Stadio de Benjamin Mkapa na Simba anaanza shambulizi la mapema kabisa. Sako Papa anamwekea John Raphael Bocco, anataka goalkeeper Kadedi. Shauku kubwa ya kutafuta bao la kwanza. Pape Ousmane Sakho alimwekea pasi kwa kisigino ile, weka pembeni. Pape Ousmane Sakho ananyunyiza, mtafuta Bocco. John Raphael Bocco, Pape Ousmane Sakho, Pape cheza Kadedi aliingia ndani kacheko mbora, lakini Hamad Kadedi akaenda kucheza vizuri kabisa. Rally Bwalya anao sasa, Serge Pascal ameingia vizuri kabisa ile. Israel Patrick anamwekea sasa Pape Ousmane Sakho, tani nzuri, weka cross, cheza Kadedi Hamadi. Habibu Haji Kyombo, Habib Henock Inonga Baka, Pape Ousmane Sakho, Osman Sakho reaction yake ni ya haraka sana, mwepesi mno. Simba wanasaka, ukisikia Sakho kwa Bako Bwalya, Bwalya alipiga baiskeli akaachia fataki. Mawasiliano yanaonekana, wale anaweka katika engo nyingine pale, jaribu kucheza Hamadi Kadedi. Mwamuzi asema ni foul. William Edgar dhidi ya Zimbwe, alikuwa anajaribu kwenda Zimbwe akakomba zote, kala miguu yote, Edgar akaenda chini. Chuku Salam Chuku anaachia pasi kwa Serge Pascal. Pablo Franco Martin akiwa na Calvin ambaye ni match analyst. Zimbwe Junior anao mpira ule, Zimbwe kwa cross, John Bocco! Hakuna anayeamini, hakuna anayeamini. John Bocco ni Edgar Williams sasa anaamua kuondoka, watu wanakaba upepo. Edgar Williams katika nafasi ile anamwekea Edgar analazimisha, bado ananyunyiza kumtafuta MK14. Hamadi Kadedi, dakika 45. Mwamuzi Omar Mdoe anasema kabumbu ianze. Zimbwe Junior Mohamed Hussein anaweka cross kumtafuta Papa John Raphael Bocco, shambulia Edgar kajichanganya. Henock Inonga maybe amepata maumivu. Habibu Haji, mwamuzi anasema ni free kick kuelekezwa Simba Sports Club. Anacheza nani free kick hii kwa vijana Mbeya Kwanza? Jaribu kuingiza ndani huku. Timu alikuwa wapi? Anajaribu kumtafuta MK14 Kadede. Off target. Kadede alidaka panzi. Goalkeeper alikuwa ameshauza ile. Papa Ousmane Sakho. Long pass. Kadede akadaka panzi. Mpira ukatua miguuni. Habibu Haji Kyombo sasa.
Kiomba anaweka ndani kule Onana. Ke Onana Junior. Onana na boli. Onana wako mgambo sungusungu. Pape Ousmane Sakho anamvisha mtu kikoi. Sakho Rali Bwali anajaribu kuweka ndani kule kwenda juu. Sadio Kanute wanagongeana vizuri kabisa. William Edgar cheza Aishi Salum Manula. Ya kwanza mpigo wa on target nyingi kuliko Simba. Pape Ousmane Sakho atanyunyiza na mwekea Chris Mugalu mmoja mbele ya Simba. Wale anaweka ndani kule katika nafasi, mpira umeambamba, hamna kitu. Shambulizi ya kujibu counter attacks. Chris Kope Mutshimba Mugalu anapambana bado. Chris Kope Mutshimba Mugalu, mwamuzi anasemaje? Hakuna chochote. Chris Kope na James Mwasote alienda akachukua mpira ule kwenye tight angle, kwake yeye kufunga ilikuwa ni ngumu mno. Wako nyuma, utatoa utoi. Sako kwa bako, Israel Patrick. Oh, Mito! Umepigwa msako mmoja matata kwelikweli, bwali ya kwa mguu wa kulia kwenda gonga mtambao panya ama crossbar. Hiyo hapo ni nadra sana, zipo dakika nyingi. Zimbwe Junior utatoa utoi. MK14 anauruka mpira, Kadedi yuko macho. Kapu la magoli liko te. Ulikuwa ni mpira mrefu sana, hakugusana na Chris Kope Mutshimba Mugalu, beautiful angle. Miza Christian Kiombo wanapoteza vijana Mbeya Kwanza. Kanute, pasi mbovu, offside, offside. Lantu anasema ni offside. Habibu Haji Kiombo alikuwa ameshaliamsha kwenda kushangilia. Makame mdogo anasema ni offside line 2. Benchi walinyanyuka. Tazama hii, alipoteza hapo mpira Kanute. Yes, it is offside. Ni clear offside. Good decision. Uamuzi mzuri sana 1-2. MK14 Dilunga Hassan. Erasto Edward Nyoni. Nyoni cheza goalkeeper Amadi Kadedi. Mchezo umemalizika kwa bao 1-0, Simba wakipata ushindi.